Kuogopa. Nĩkĩo ũretigĩra mũmũingate. Fukuza yeye, fungua gate. Fungua. Fungua gate. Unataka kuogopa nini? Toa yeye nje. Asitama asitamage. Mutoe.
Toka nje.
Mtoe.
Toka nje.
Toa kabisa. Ni kwangu. Toka hata wewe. Hata nyinyi mnafanya nini hapa? Toka.
Sawa.
Toka kabisa.
Sawa. Sawa.
Walai. Toka huko.
Sasa mbona anafanya hivi? Just a matter of time.
Time gani je? Sasa nikiona mambo inaenda kuwa mzuri, ndio hiyo imeharibika tena. Tunajua yule mwingine alikuwa anasema ataweza kurudi anytime. Sasa naye akuje tena naye afanyiwe hivi. Ah, ah. Sasa nitawezaje kujua kama ataweza kumtoa sacrifice? Oi.
Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in. Once again, this is Director J, your director, na huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. Yes, imekuwa wonderful and beautiful day ambapo Mungu ametubariki, tumefika place tumefika. We are still doing what we do to give you, maybe to bring something positive to you. Na sitaki niongee sana, nataka nikaribishie our client for today kwa sababu ameniambia kuna vitu zimetendeka ambazo amesema anakuja kushare na sisi, na mimi nikasema ni sawa basi, wacha tumkaribishe ili tuweze kusikia ni nini kinaendelea. Karibu sana mama. Tunakuanga na furaha kila wakati. We as True K fraternity, we always appreciate when we see you here. We appreciate a lot. Okay? Karibu sana. And again, for whatever you just told me kwa simu, we're hoping that everything will be fine, but please allow me to welcome you. Tuambie ni nini kenye kime happen. Maybe a lot of women pale nje ambao ni mamams na dads wako pale, na pia watoto wanatamani pia kusikia kutoka kwako. Karibu.
Asante. Mi niko kai, hii mambo sijui itaisha niseme nini. Hey, je, unajua mtoto wangu haonekani? Mtoto wangu haonekani, sijui sasa ako wapi. Niko na stress. Mtoto ndiye amekuja sasa, hata simuoni. Hii mambo sijui itanifikisha mpaka wapi. Sasa mtoto amekuja ndio akuja juu hii mambo ya baba yake tena haonekani. Sasa sijui mimi ay, kai.
Okay, alipotea aje? Kwa sababu kwa upande wangu sioni kama kabisa labda ni kupotea kulingana na vile ulikuwa unaniambia kutoka jana. Like kulienda aje exactly ndo akwe haonekani?
Unajua mtoto wangu wakati alikuja hapa na tu wakaambiana na baba yake na akasema huyo atapiga huyo bibi na nini na atamtoa kwa nyumba. Unajua mtoto wangu alisema hata kaa hapo, akaenda kwa hizi nyumba zinaitwa za BMD, sijui BMB. Sasa huku ndiye alikuwa nakaa, lakini sasa kuangalia, inasemekana alionekana kama ametoka na wanaume wawili, unaona. Sasa sijui sasa kutoka hapo simu haingii, Baba yake nikimpigia na yeye anaongea matope. Mi sasa hata sijui sasa tutafanya nini. Mtoto amekuja vizuri hapa juzi, amekuja kutetea familia yao, ndio huyo haonekani. Sasa siwezi nikajua alienda kivipi ama ni nini naendelea. Nikipigia mzee, mzee anaongea vile anataka, anaongea matope. Lakini sasa na mimi naogopa. Sasa mahali imefika naogopa kuface mzee peke, tukiwa peke yetu na yeye. Juu sasa sijui nini itaweza kuhappen. Hii mambo imenichokesha hii. Kama mtoto ataweza kukuja na apotee, simu yake haiendi, hakuna mahali nimemtafuta, nimemuulizia, hakuna mahali anaonekana mpaka kwa familia. Baba yake nikimwongelesha na yeye anaongea vile anataka na anaongea matope. Nasema hana haja na hao watoto, hata wakitaka kuenda wataweza kwenda. Sasa hey, Jay, mi niko na stress. Mi sasa hizi stress zitaisha lini?
Hiyo ni mbaya. So how comes she's like ako mteja hapatikani mahali popote, ukijaribu anything she's nowhere to be seen.
Haonekani. Ukiona nimekuja kukuambia, nimemtafuta, nimemtrace, nimeulizia, ni hakuna. Haonekani. Saku hey, kai. Mtoto wangu wake na vile sasa amekuja majuzi, ili angekaa Ulaya, ili angekaa tu Ulaya asikuje huku Kenya. Juu huyu mzee ni kama ndio wanajua vile wamefanya mtoto. Ili angekaa tu Ulaya. Na ndio ulikuwa unaona sikukuwa nataka kuwa involve kwa hii mambo. Juu nilikuwa najua tu anything can happen. Na juu sasa naona huyo ndio mkubwa, ndio sasa ndio ataweza kufanya jambo lolote, ndio unaona mi sijui, lakini naona bado naona sijui naona aje. Juu mtoto alikuwa ananiambia wakati mlikuwa hapa, alikuwa anamwambia hata si wake. Sasa mtu amezaa mtoto na anaanza kumdisown juu ya mwanamke. Sasa itaweza kuwezekana aje kama si yeye anajua kiini cha hiyo mambo? Na nikimwongelesha tu anaongea vile anatukanana na anasema hataki ajali na hata hataki kujua. Walimpigia sijui Gachungua sijui nini. Je, kama ningejua hii mambo imekuwa hivi, ningeachana nayo. Sasa ninampigia na sasa nilimwambia hakuna mahali tunaweza kuongelea na wewe, labda tukutane kwa Jay, na ukinitaka niko kwa Jay na nimeenda kwa Jay tu, ukuje ndio tujue tuongelee huko. Juu sasa huyu mtu huwezi ukaongea naye kwa hoteli, huwezi ukaongea naye wapi? Hata mimi nimefika mpaka naogopa. Nasikia hivyo anajifanya yeye mimi ni governor, si uliyekuwa nasikia akisema hapa. Sasa tutaweza kusema mtoto ameenda wapi? Na mtoto tu amekuja majuzi kutetea kwao. Kai. Yani unakaa tu badala uone light. Hata nilikuwa naona mtoto amekuja sasa, mambo itakuwa mzuri, sasa ndio inaendelea kuharibika, ndio inaendelea kuharibika.
That's too personal. Hata mimi mwenyewe nashindwa niseme nini ama nianzie wapi, kwa sababu this is beyond what I know and umejaribu labda ku report polisi hivi?
Mtoto aweza akapotea hiyo 24 hours hujamuona hiyo.
Siwezi nikakaa bila.
So sahii ni 24 hours tangu kwa yuko. Wow. But let's hope kwa sababu
Lakini in case nimeripoti juu huyo mwanamke simwamini. Simwamini kwa sababu hata yeye alikuwa na threaten mtoto akimwambia hata yeye atajua yeye ni nani. Sasa unajua lazima ningeenda kuripoti. Na nikiongelesha baba yake hataki kusikia. Mi sijui ni nini amempatia huyo mwanamke. Sijui amempatia nini. Hii mambo yake. Kai. Hii mambo inauma Jay.
Hata mimi
Hii mambo.
jaribu kufikiria nashindwa niseme nini, but mom, what I can tell you ni in everything, God has been there, will always be there, and will never fail you no matter what. He came because of our sins. He knows what is good and what is not right for us. So we only need to understand him. Well, sometimes they say the hard way the only way. So what I can tell you is that I have a feeling that she'll come back alive, and she not must akuwa kwa kidnapped, anaweza kuwa ako tu sawa. All these challenges you're going through right now.
Sasa wanaume wanaonekana walimweka katikati ni akina nani? Kwani hata kama ni boyfriend si mtu anakuanga na mmoja? Huoni kama hapo kuna njama imepangwa?
Take a little time, Mom, and everything will work out. Trust you me. Keep on believing in him. He is God of the weak, and everybody's. He's our dad. He's gonna show us the way, no matter what, Mom.
Nimeomba, nimefanya kila kitu. Mambo ndio inaendelea kuwa mbaya mbaya mbaya. Sasa mimi nifanye nini? Unajua mtoto anaumanga sana sana sana, mtoto uma. Alafu yule mtaweza kusaidiana naye ni yeye anaongea vile anataka. Juu sasa amefika, ako na bibi mwingine. Mi watoto wangu sasa wauliwe ama waende kule wataenda. Ajali. Kama ningejua hata ningerudisha huyo na nimwambia asiingililie hii mambo. Nikikuja tu je, unaniambianga Mungu atatenda na ninajua, lakini sasa unajua vile naumia. Mimi naumia sana sana. Nikienda kuona kama kuna mwangaza inakuja, bado hakuna, ndio giza tena imeingia.
In every hard situation, please, Mom, call. Please, tulia tu, please.
I have a strong belief that she is going to come. Derek ako poa?
Derek sijamuona.
Mom, please. Cool down. Try to cool down, please. Hata mimi unafanya na feel.
Oh my God. Watoto wangu watamaliza wote. Oi. Aki mzee ana huruma juu ya Mungu. Oi. Oi, Jay. Inauma kabisa, inauma, inauma. Mtoto, Ngai. Huyu watoto wangu watamaliza juu ya mwanamke. Oye. Oh. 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 Oi, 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 Ngai. Mungu uko wapi? Uko wapi Mungu? Si ukuje ujidhihirishe. Oi. Oi, kwani huyu mwanaume aliingia wapi huyu? Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. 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 Mwanaume kwani alienda wapi anatusumbua hivi? Oi. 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 Ah. Oi. Ah. Yesu, unisikie.
Mama, sijali. Please. Kila kitu kitakuwa sawa. Itakuwa poa mama. Kila kitu kitakuwa sawa. Everything will work out. Just a matter of time.
Time gani je? Sasa nikiona mambo inaenda kuwa mzuri, ndio hiyo imeharibika tena.
Yule mwingine alikuwa anasema ataweza kuradi anytime. Sasa naye akuje tena naye afanyiwe hivi. Ah, ah. Sasa nitawezaje kujua kama ataweza kumtoa sacrifice? Oi. Huyu mzee ako na siri kubwa sana huyu. Mimi sikukuwa najua hivyo guy. Na ndio unaona hastuki, hastuki ni guy. Naona nilimwambia tukutane hapa, hawezi ataweza ajali, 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 hataki kujua. Wewe uliona wapi mtu anajua kijana yake alienda na mtu naye hajali bado anamchukua na.
Oh, mama msijali, mi najua hii mambo yote nakuwa moto. Ingia. Nani? Ameleta. Mwoneshe.
Ndio huyo. Ni wewe Ngai, akwambia kuna ameweka mtoto wangu mimi juu Ngai.
Sasa hii ni nini?
Atatutesa mpaka lini? Atatutesa mpaka Oi, Ngai.
Unaanza kunionyesha hapa
Yesu kweche.
unalia, unalia nini? Na wewe ndio unajua mambo haya. Si uliita msichana wako kutoka ng'ambo ili mkuje mniangamize.
Kwa hivyo hadi umemchukua,
Sasa mambo hii unaona, hii mambo unaleta hapa inaonekana mlipanga mipango. Sasa unalia, unazidi ukiniita hapa.
unasikia vile naongea.
Si mimi nilikwambia mambo, nikakwambia washane na hayo mambo ya nyumba yangu, na bado wewe unaingilia, hmm?
Ajali, ajali juu ya mtoto wake, ajali, ajali.
Mliingilia kufanya mambo, mkapanga vile mtakuja kuondoa ile Gachagua kwa sababu hamtaki, hmm?
Kwa hivyo kwa hivyo ndivyo unavificha mtoto wangu.
Mnapanga mipango mibaya.
Wachana naye arudi ng'ambo, wachana naye arudi ng'ambo, wachana naye arudi ng'ambo, tuachwe na wewe basi, tukidili na wewe, wachana na watoto.
Inaonekana wewe, hmm? Wewe ni Si mimi nilikwambia mwashe kucheza na mimi,
Watoto hakuna mahali wanakukujia, lakini wako na right za kujua nyumba yao.
wako na right, lakini unamfu.